Hamna mtu ndani.
Ndani. Ndani kuna mtu.
Ndani kuna mtu.
Ndani, hamna.
Zompa, ndani kuna mtu.
Hamna Hamna mtu.
Eh, ndani kuna mtu.
Hamna mtu.
Zompa, ndani kuna mtu.
Ndani kuna mtu, ndani kuna mtu.
Eh, Zompa, ndani kuna mtu.
Mmemuona?
Eh?
Mtu mmemuona?
Humu ndani kuna Sikia sasa.
Tunilio.
Wewe tuondoke kwanza kwenye gari.
Twende kwenye gari, gari pale ishafika.
Utatuelezea kwenye gari wewe twende. Si umesema Kimara Korogwe?
Eh?
Yaani ninachotaka. Naomba unipeleke Korogwe sasa hivi.
Ndio, ah, twende kwanza.
Twende, twende, twende. Sawa, twende. Twende.
Inuka basi.
Ah, mwanangu leo mbona leo kivumbi ndugu yangu.
Yaani leo kivumbi, kivumbi na jasho na nimevaa kanzu. Kwa sababu kanistukiza huu dada jamani, nilikuwa niko kwenye mishemishe zangu.
Pole.
Uzuri ni kwamba natembeaga na maiki. Nimevaa kanzu leo kama kuna ngumi huko. Kama kuna ngumi.
Unanijua mimi.
Kama zinapigwa huko leo.
Mimi unanijua mimi nilivyokuwa.
Kama kameramani leo utaingia kwenye ugomvi. Dada yetu.
Kameramani kidogo angenaniliu.
sikia.
Kameramani ange.
Kamkubwa anakuaje? Si ndio njoo tukae nyuma sti.
Eh?
Njoo tukae huku nyuma.
Sasa inakuwaje?
Sasa tuwashia taa. Da, sister njoo hapa katikati.
Kaa hapa.
Kaa hapa. Brother tando hizi tu.
Ah, unyama. Zetu.
Unyama.
Kwa hapa safari ni Korogwe Zompa.
Dada umesema Kimara Korogwe.
Ndio.
Ah, dada yetu jamani ana mizuka leo. Dada akanipigia simu, nilikuwa niko Misele, bahati nzuri nilikuwa niko na Mike. Kameramani naye bahati nzuri alikuwa karibu.
Uzuri mwenyewe mwanangu nilikuwa kimita fulani kwa miselenge selenge zangu nini.
Sasa mimi kibaya jamani, nimekuja nimevaa kanzu. Leo nilikuwa sijajua kama nitakutana na eka eka yoyote.
Ulikuwa unaenda kuswali nini ndugu yangu?
Nilikuwa kuna zangu kanzu, kuna sehemu nilikuwa naelekea. Kwa bahati mbaya si ndo nzuri ndio imetokea hili jambo la udada yetu. Ambie kwanza imekuwaje? Maana anamizuka, kanipigia simu analia.
Ah, so poa.
Imekuwaje?
Yaani mimi ninachotaka, nataka nifike huko Korogwe.
Sasa Korogwe ndio ndo tunaenda basi, sasa hivi tuko kwenye usafiri tunaenda, kuna nini? Yani tukio likoje?
Kuna nini yani Korogwe?
Yaani haiwezekani shoga yangu yupo na bwanangu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Naenda huko huko.
Kwa hiyo huku tunapoenda ni kwa nani?
Shoga yangu.
Kwa shoga yako.
Mm.
Sasa imekuwaje yani bwana yako yupo kwa shoga yako, yani imekaje kaje?
Walikuwa klabu.
Walikuwa klabu.
Nimepigiwa simu
Umepigwa simu na nani?
Na shoga yangu.
Shoga yako naye alikuwa klabu naye.
Ndio.
Sasa ndio shoga yako akupigia simu, naye alikuwa klabu na huyo alikuwa klabu. Yeye kakupigia simu kakwambia nini?
Kaniambia wewe yupo na bwanangu.
Kwa maana kwamba yani huyo tunayemfuata huku ndio huyo shoga yako mwingine.
Ndio.
Na shoga yako
Ambaye ndio alikuwa yuko na bwana wako jana.
Ndio.
Shoga yako ambaye tunamfuata huku naye ana bwana wake fresh, unamjua au ana bwana kabisa?
Kwa sababu maana yake kwamba huku si umesema kwa demu, ina maana sasa yani wameondoka wote wameenda huko au imekuwaje yani?
Nataka nikafumanie kama yupo.
Ah, ndio nakwambiaje kwamba walikuwa klabu umesema. Au wewe alikwambia ni nani?
Shoga yangu ndo kaniambia.
Kwa hiyo kakwambia kwamba yani kwamba klabu waliondoka wote ama ilikuwaje?
Ameniambia wameondoka wote. Ndio maana nataka niende huko huko Korogwe.
Sasa huku unaenda huku huku unaenda huku unaenda kwa mchumba kumbuka.
Sasa ulijaribu kumpigia simu mshikaji.
Haya, kwa bwana wako umeenda
Eh, kwa bwana wako umeenda kuhakikisha hayupo.
Nimeenda asubuhi.
Hayupo.
Nimekuta hayupo.
Umempigia simu?
Nimempigia simu anipokelee.
Eh, bwana eh. Na shoga yako naye umempigia simu?
Nimempigia simu na yeye anipokelee.
Naye apokei.
Kwa hiyo ikitokea sasa tumeenda kwa mshikaji, tumeenda kwa shoga yako, sasa tumemkosa mshikaji, tumemkuta shoga yako, inakuwaje? Nakwambia hajaondoka naye, uthibitisho unao?
Sasa mimi nataka niongee kitu kimoja. Kwamba wewe umepigiwa simu na shoga yako mwingine kwamba jana bwana mpenzi wako alikuwa klabu na shoga yako mwingine.
Na wapo klabu.
Yaani nyie, mimi sitaki maswali. Ninachotaka ni kufika huko.
Sasa sisi tunataka tujue kwa sababu sisi hatuwezi tukatoka hapa tukaenda tu pale direct kwenye maugomvi, uona miasira yako.
Mm, kweli.
Sasa sisi hatujui imekuwaje, lazima wewe utuelezee ili sisi tupate picha, tujue tunaanzia wapi tukifika huko. Kosa
Neema alichonifanyia sijapenda kabisa. Yaani ndio maana nataka niende Korogwe.
Neema huyo.
Ah, Neema.
Neema si hata kafanyeje? Wai ya leo hii. Sasa mimi na kanzu, ndugu yangu kameramani, jiandae kuingia kwenye vaangati.
Ya leo,
Sema na pensi ndani hapo kwenye kivua poa. Ila langu nisikie kwamba kitu kimoja. Mimi sioni haja ya kugombana ama sijui tukifika huko maugomvi mengi sijui nini. Huyu anamizuka sana.
Mm, sure.
Namuona hata kuongea. Umeona, alafu si ndo kigugumizi hizi hasira sijui vipi, mimi hata simuelewi.
Sababu ndo
Mimi ninachokuomba dadangu, punguza mizuka. Tukifika pale kwa sababu sisi tushatuita.
Bosi umesema wako ndani, maana yake unawapigia simu hawapokei, na maana umejihakikishia kwamba jamaa kaondoka kwa shemeji yake na akalala huko huko, si ndio?
Ndio.
Na mpaka dakika hii yupo.
Atakuwepo. Kwa nini anampigia simu ani kwa sababu gani?
Na umeenda nyumbani hayupo. Eh, ngoja ampigie simu, mpigie huyo shoga yako alokuambia wewe, sawa? Mpigie simu tumuulize atuelezee vizuri na kama huyu kapanic. Mpigie tuongee naye.
Da.
Ngoja ampigie jamani shoga yake tuongee naye atuelezee tukio limekaa kaa vipi.
Hello, so poa.
Wewe ulipo kweli huko?
Hamna hata salio.
Hamna salio.
Salio una?
Eh, sina salio.
Basi Zompa mpigie
Sikia, nipe namba yake. Andikie namba. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Tini.
Tini, Tini Tina. Hmm? Jamani, kwa tumpigie shoga yake. Huyu bwana ndo aloanzisha tatizo. Huyu ndo alopiga simu. Si ndio huyo akupigia?
Ule huyo angekuwepo nyama huyo.
Simu inaita. Angekuwa hapo ingekuwa safi. Mbona umemwacha huyu?
Mwanangu sio mwacha vipi huyo?
Mbona umwacha? Eh? Kwa nini umemwacha? Najua awepo huyu.
Nakwambia hoje bundo bundo walikuwa muhimu ya kuwepo kama ushahidi.
Wewe itakiwa awepo huyu. Simu inaita.
Bwana, hii ni Korogwe. Korogwe sehemu gani tunaenda?
Kwa Mama Sayona.
Korogwe kwa Mama Sayona.
Ah, shoga yake naye simu apokei.
Apokei?
Akashajua katengeneza bomu.
Tapeli.
Ah, eleweki.
Mashoga na magamia usho kishenzi.
Simu apokei.
Jamani ndio na kima Korogwe kwa Mama Sayona.
Jamani simu apokei.
Hapa tuko Korogwe.
shoga yake huyu.
Ah, hapa tuko Korogwe sasa ndo tunaitafuta tunaingia njia ya juu.
Na huyu ndo anayejua tukio.
Eh, hapa tunaingia njia ya juu sasa hivi. Tunaitafuta sasa kwa Mama Sayona sasa. Hii Korogwe yote hii.
Eh, inatumika sijui naye ananipigia.
Pigie.
Anaweza kana mimi nampigia hapa yeye kaona afa naye ananipigia.
Eh, mpigie, mpigie. Piga simu Zompa.
Sasa hapa nikipiga inatumika naona kwa nimsikizie yeye huko. Kwa hiyo anapiga tena.
Piga simu, acha wewe nilipiga tena.
Huyu itakiwa awepo. Sababu sio katoa taarifa ya tukio.
Eh, piga tena.
Kwani anatokea sehemu gani? Yuko mbali?
Ndio, yupo mbali.
Ah. Anatumika huyu cha umbea.
Anatumika vipi tena?
Yaani huyu Akashajua katengeneza bomu.
Ona jamaa alivyo hivyo ule kwa babake. Hatari.
Ukaona bomu linamlipukia.
watu wanaondoka. Hmm?
Katengeneza bomu, anaona bomu linamlipukia, apokee simu. Jamani hawa mashoga sio kuamini.
Kwamba kashakujua.
Eh?
Kwamba kashakujua.
Sasa kashajiseti anaona namba ngeni zinaweza zikaingia muda wote katengeneza bomu. Dada zetu bwana kwa na mitihani kweli yani.
Shekwa na lulu sasa. Za ndani ya umeme.
Watu mpigie tena.
Mawazo nyingi haswa. Ila ndani ya umeme. Wanyosopenda itakili kuu.
Tumika gani?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Neno ananipigia.
Hamna, nataka naongea na simu nyingine.
The number you're calling is busy.
Kupunguza
Huyu mimi na wasiwasi huyu katengeneza bomu afu yeye kakimbia.
Please try again later.
Utamu unakuja unakata, unakuja unakata.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Eh, huyu mpaka apokee huyu, yani atupe ubuyu vizuri.
Tena baadaye.
Oya, huyu yani tunashuka tushuke kwenye gari mpaka tumpate.
Please try again later.
Hiyo kwa Masai ndo tunaenda kwa Masai na mwanangu, hebu angalie angalizie mazingira hayo. Kabisa hayo, kama tukipigwa tukiuliwa Tanzania ajue tumekufa huku. Unaona mazingira ukichaka. Kimara kuna poli mwanangu, kuna migomba. Japo watu wanajenga lakini ndio hivyo, unaona mazingira fulani hivi. Kama nanilio fulani, kama Uchagani fulani. Ila Korogwe kuna Wachaga wengi nasikia. Utamu unakuja unakata unakuja una. Kwa dada yangu najua wewe hapo sasa hivi unajua hauna mizuka, lakini nyie mtu akiona kama una mizuka hivi, ila nyie mnakuwa korofi kishenzi. Au unasemaje Zompa?
Eh, au dadangu mbona yuko tulia?
Yaani hapa kapoa katulia hivi.
Mimi sijui unawaza nini.
Lakini hasira yake ndani kichwani kwake kuna sumu noma.
Anaonekana sana hasira. Dadangu bwana. Kwa mtulivu dada yangu.
Mimi naomba tu tukifika uwe hivyo hivyo kama ninavyokuona hapa.
Lakini
Tulie hivyo hivyo.
Oya, anapiga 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 anapiga.
Pokea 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 pokea.
Halo sister.
Eh, hello.
Samani bwana, tuko na rafiki yako hapa Aisha hapa.
Eh,
Eh, mimi Zompa hapa kanipigia simu kwamba wewe umempigia simu mwambie kwamba kuna jana sijui mwanaume wake kaondoka na shoga yake. Kwa hiyo naomba tuelezee imekuwaje?
Eh. Eh, imekuwaje?
Hapa shoga hatuna.
Yaani issue ni hivi.
Eh.
Mungu wangu yeye nisaidie hizi.
Kwani wewe uko wapi? Kwani wewe uko wapi? Usingemsindikiza?
Nimsindikize?
Tuambie imekuwaje?
Nakuja kumsindikiza haiwezekani. Nisikilize.
Eh?
Ilikuwa ni hivi.
Eh.
Mimi nimeenda klabu. Baada ya kufika klabu, nikamkuta shemeji na mdada kaja pale, ana kiashi. Akamnunulia bia. Baada ya kumnunulia bia wakaondoka wote, na akitaka picha nimtumie, namtumia, nimempiga picha na tukaondoka wote, na I think mpaka saa hizi nahisi watakuwa wote wamelala, wote wameamka wote.
Ah, huyu hapa anatupeleka kwa Neema. Wewe ulimwambia ni Neema huyo mtu.
Kwa Neema, lakini sina uhakika kwa jina.
Sasa huyu hapa anatupeleka kwa Neema. Yaani hapa tulipo tunaenda kwa Neema.
Jamani, mko
Sikia, sikia. Yukoje?
Ni mrembo. Sio mnene sana.
Wewe umejuaje kama ni Neema?
Sio mwembamba sana.
Kwa hiyo alivyokuelezea ukajua ni Neema.
Nahisi ni huyo huyo kwa sababu anamtoa kutoka habari za watu.
Hatari.
Basi sawa, ngoja si hapa twende hapa kwanza tukaribia. Tukiona tuelewe wewe utakuja. Tuma na hizo picha kwanza. Tuma na hizo picha, tutumie picha. Tutumie picha. Tushuke.
Tushuke mwanangu.
Ngoja, tangulia wewe. Tangulia wewe, tangulie huyu. Tangulie huyu, tangulia wewe. Sasa mwana mtu mwenyewe ana mizuka huyu.
Kashuka kakimbia.
Tunatumiwa picha sasa hivi, shuka dadangu. Dadangu kama nilivyokuambia bwana, miemko haitakiwi. Ah. Subiri nimlipe dereva. Dadangu miemko haitakiwi.
Kwa mwenyewe anakaa wapi?
Ndio hii nyumba ya Mama Sayona.
Hapa hivi.
Ndio.
Kama kubwa kutoka na mbuku hapa.
Hapa mwanangu hapa noma. Kwa mwenyewe kapanga umu Neema.
Ndio.
Tajiri K umepoa.
Mbona leo tunayo hapa tutazomba?
Kwa hapa chumba chake kiko sehemu gani?
Unanyosha hivi.
Tukiingia pale getini nataka nijue tukiingia na tuona tuone.
Hatuoni.
Hatuoni.
Ndio.
Basi twende. Maana sisi tukajaza nzi.
Poa. Niambie.
Sikia, anataka kutuma picha huyu nani?
Huko.
Huyo dada. Ah, sasa sikia wewe. Usitangulie wewe bwana.
Kuna usalama huko mwanangu huko.
Ngoja. Jumba lenyewe mbona kubwa sana?
Oya mwanangu, humu kama tunafungiwa tunauliwa.
Sikia.
Mwanangu Mkubwa.
Wa mjumba mkubwa.
Jamani ni huku.
Sasa unasikia? Sikia. Chumba chake kiko wapi?
Kipo huku twendeni.
Huku. Toba ile ni huku.
Toba. Sasa unasikia? We nani? Unasikia we dada? Chumba chake kiko wapi?
Huko nyuma.
Sasa ndo taratibu Usiwe na mzuka.
sana sasa.
Chanzo punguza mizuka kwanza. Sikia sasa, subiri, subiri. Subiri, subiri kwanza tuchanganye. Tukienda hivi itakuwa uongo. Unaweza kagoma hata kufungua mlango.
Ah, ingia kwanza yeye.
Hapa chumba chake kiko wapi? Ndio unakijua. Kile. Kile. Sasa sikia, tufanye hivi. Hem, njoo. Njoo. Nataka tufanye kitu kimoja na dada yangu. Shansoma. Sisi tumekuja kwa ajili yako. Ukifika pale ndani usifanye vurugu. Shansoma. Nataka je ujue mimi nataka tuingie ndani. Sijui unanielewa? Tunataka ukagonge kistaarabu. Mimi si rafiki yako. Kagonge kistaarabu, isikilizie. Akifungua mlango, force uingie ndani, ila force mlango usifungwe. Shansoma. Ingia ndani, ukishaingia hivi pap, force mlango usifanye nini? Ili sisi tuingie. Yaani naomba unielewe, si unanielewa? Nisikilize, usimuonyeshe vurugu yoyote.
Nenda kishikaji tu kawaida.
Nenda kishikaji, nenda kawaida, gonga mlango. Ukiingia tu ndani papa sisi tunakuja. Ila force mlango usifungwe.
Acha aende, acha aende.
Nenda, nenda. Mchukue, mchukue.
Njoo hapa kidogo.
Mchukue, mchukue, mchukue.
Hapa mwanangu hapa. Zompa hapo tunaondoka hapo.
Mimi nahofia mwanangu udemu asije akawasha moto yani.
Hawezi kuwasha moto hapo babu.
Eh?
Udemu anakaa kidogo mpole na mkorofi.
Hapo hakuoni, hapo hakuoni.
Hakuoni hapa, hakuoni.
Kameraman asije akakuona, rudi nyuma. Hakuoni, katoka. Eh, katoka. Katoka.
Tuze, tuze.
Subiri, subiri, subiri.
Zompa twende, Zompa twende. Hodi.
Karibuni.
Asante.
Nyie akina nani kwanza mmetoka wapi?
Inakuwaje?
Mmekuja ghafla ghafla ndani kwangu vipi?
Ah, moja tunaongea tu dada yangu, hata usiogope.
Mbona siwaelewi? Nisiogope nini? Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu humu ndani kwangu mmekuja ghafla ghafla, siwajui, mmekuja tu imani.
Huyu si unamjua?
Nani?
Huyu si unamjua?
Namjua, ndio, ni shoga yangu.
Basi sisi ni wageni wako.
Unaitwa Neema eh?
Wewe si ndo Neema?
Naitwa Neema, ndio.
Wewe ndo Neema.
Yeah, mimi ndo Neema mimi.
Sasa sisi tumekuja hapa tunakuja tu kupiga story. Sasa kwa Neema si ndo huyo?
Story gani? Ndio hili koti la nani kwanza?
Ile koti ya nani?
Ilo koti limekaa hapo ni la kwangu mimi.
Sio la kwako, hili la bwanangu. Naomba uniambie ili koti la nani?
Koti ni la kwangu, sio la bwana. Kwanza bwana wako gani?
Umjui?
Uona simu ya bwana gani kwanza?
Jana ulikuwa na nani?
Jana mimi nilikuwa wapi? Na mimi jana sijatoka, sijaenda sehemu yoyote. Jana nilikuwa wapi?
Jana ulikuwa wapi? Wewe niambie, jana ulikuwa wapi?
Sijaenda sehemu yoyote, nilikuwa nyumbani.
Ulikuwa nyumbani?
Ndio.
Na ili koti limetoka wapi?
Ili koti nimeliweka mimi hapo.
Anauliza kuhusu koti ile pale. Wewe ndo tuambie sasa.
Mbona harufu kabisa hii ya bwanangu hii.
Ilo koti ni la kwangu. Kwanza je, mbona mnanishuti vipi? Mbona mnanishuti?
Ah, sisi kurekodi sisi tunarekodi.
Sitaki mnirekodi, mbona mnanishuti?
Ah, no.
Usichanganye.
Sawa,
Naombeni, naombeni niingie ndani.
Wewe.
Bwanangu yuko humu humu ndani.
Hamna mtu humu ndani.
Harufu ya sweta ndio nimelikuta humu humu.
Sio sweta la bwanako humu ndani hamna.
Subiri, subiri. Mlete hilo sweta, lete hilo sweta. Lete hilo sweta. Moja. Sweta la kiume linajulikana, mshika.
Sweta sio la kiume, sweta ni la kwangu.
Subiri, subiri.
Nalijua.
Mwanangu unavaa hili koti kweli?
Hilo koti navaa mimi ndio.
Sio hati. Hili koti ndugu yangu wa DOP.
Labda Shemeji labda una bwana wako.
Hili koti anavaa mtoto wa kike. Kweli?
Hamna mtu humu ndani.
Kweli unavaga wewe?
Bwana, hamna mtu ndani.
Unavaga wewe?
Eh?
Una mwanaume?
Mwanaume sina mimi.
Hili koti unavaga wewe?
Navaga mimi ndio. Wewe hamna kuingia humu ndani, hamna mtu.
Sikia dadangu.
Hamna mtu humu ndani.
Yupo humu ndani.
Hamna mtu ndani humu.
Nisikize.
Basi kama mna mruhusu basi aingie aridhishe, ajiridhishe.
Hamna mtu humu ndani.
Sikia.
Hamna mtu.
Hapa si kwako. Na usi shoga yako.
Hapa kwangu ndio. Ndio shoga yangu.
Sasa kama huyu ni shoga yako, wewe wasiwasi wako nini? Sasa anaingia tu ndani.
Ajiridhishe.
Anataka kufanya nini?
Ajiridhishe.
Huyo bwanake anamtaka bwanake, huyo bwanake hayupo. Kwanza bwana gani? Mimi jana sijatoka.
Yupo humu ndani, na jana umetoka.
Sijaenda sehemu yoyote. Nimeenda wapi niambie? Niambie nimeenda wapi?
Ulikopo baa.
Baba gani nilikuwepo mimi? Jana sijatoka, nimelala mapema jana, nimelala saa 2 jana. Sijaenda sehemu yoyote mimi.
Sitaki kusikia kitu chochote. Ninachotaka ni kuingia humu ndani.
Dada yangu, sikia.
Hamna kuingia humu ndani, hamna.
Unajua hata macho yako yanaongea. Sasa unaona kama unatudanganya.
Hamna mtu humu ndani.
Sikia Zompa.
Ah, mimi namuuliza swali.
Si tuingie ndani.
Sikia, simu yako inaita, sijui nani anakupigia.
Labda labda tio.
Itakuwa ndo yeye
Labda tio una.
Anapiga? Hebu angalia, subiri, angalia.
Hamna mtu humu
Angalia kama ndo yeye.
Achana na mimi, nachotaka ni kuingia humu ndani.
Hamna mtu humu ndani.
Sasa, sikia.
Zompa.
Kwani wewe ushaikuja hapa ndani?
Ndio.
Unapajua vizuri.
Napajua.
Na siku zote ukija sana kuruhusu uingie ndani.
Ndio.
Kaingia ndani kaangalie.
Dada yangu sasa nisikilize, huyu ni shoga yako. Ushansoma pengine labda kweli amekisia vibaya, ushansoma. Ila huyu si shoga yako.
Shoga yangu ndio.
Eh, kwa nini siku zote anaingiaga ndani leo unamzuia?
Hamna mtu, sasa mimi namwambia hamna mtu, anasema kuna bwanake, hamna bwanake humu ndani.
Basi aridhike.
Nipo mimi mwenyewe.
Ajiridhishe tu, yani aingie tu ndani.
Aridhike tu mwenyewe kama hamna mtu.
Ah, mimi sitaki aingie humu ndani.
Kama kila siku anaingiaga, leo ukimzuia huyu anakuelewaje?
Sitaki. Kwanza kaka, mbona unanishuti? Mimi sitaki unishuti. Zima kamera. Kama mnataka tuongee, zimeni kamera ili tuongee. Mimi sitaki mnishuti.
Yule naye sema nitumia picha, mbona picha hajatuma? Yaani nataka nijue huyu.
Sema mwenyewe anaweza kaja mpigie.
Zimeni kamera ili tuongee. Kwani nimewasha kamera?
Tunazima, sawa, tunazima, tunazima.
Mimi kwanza siwajui. Umekuja na watu wako, mimi siwajui, unataka uingie ndani kwangu. Mimi siwezi ndani kwangu mtu aingie watu siwajui. Ndani kwangu hamuingii. Hamuingii ndani kwangu kwa sababu mimi siwajui. Kaka, zima kamera. Mimi sitaki unionyeshe kwenye kamera. Zima kamera tunaongea.
Sasa wewe sisi kamera tunaweza kuzima, lakini mfungulie huyu aingie.
Zimeni kamera.
Mfungulie aingie.
Fungua mlango niingie kama hayupo.
Ndani hauingii, hamna mtu humu ndani.
Ngoja. Huyu dada anapajua kwa Neema.
Anapajua.
We dada samani. Eti unapajua kwa Neema? Si umesema unakuja huku kwa Neema unapajua?
Napajua ndio.
Eh, na location mimi nishakutumia, umetoka?
Ndio nishatoka, niko njiani nakaribia.
Njoo dadangu tusaidie kitu. Njoo tusaidie kitu.
Namtaka aje aseme huyo.
Ukifika nipigie.
Anakuja.
Ukifika nipigie.
Shoga yako nakuombea.
Umesikia?
Hajaangalia humu ndani kama kuna mtu.
Ah, subiri. Huyu hapa anasema jana alikuona, wewe ulikuwa club. Umeona? Sisi dada yangu mimi sikujui, au sio?
Wewe zima kamera jamani. Mbona sasa unarekodi?
Huyu kamera, afu mimi vile mimi siposti.
Lazima huyu aposti, hamna kitu kinapostiwa.
Ah, mimi nataka azime tuongee.
Sisi tunachukua vile ushahidi kwa sababu hapa tunaweza mkapigana hata vyupa. Polisi tukienda tunaenda kusemaje sisi? Ndio maana tunachukua tukio zima ili wajue kwamba lilianzia huku likafikia huku. Kwa sababu hiki sio kitu kidogo ujue. Huyu hapa umeona huyu.
Mwanaume wake apigiwa simu jana, ulikuwa naye klabu, si mmelewa wote, mmeondoka wote.
Mwanaume wake gani wewe ambaye mimi nilikuwa naye klabu? Kwanza mimi jana sijatoka. Namwambia mimi sijatoka mbishi jana, mimi sijatoka jamani, Aisha sijatoka jana mimi. Sijaenda baa jana, nimelala saa 2 ndani humu mapema.
Sasa huyu anakuamini vipi? Ndio kama tufungulie mlango, ajilizishe, usishoga yako aingie, sio tutoke nje basi.
Sitaki maneno yao mengi.
Eh, huyu aingie.
Mlango ndani.
Mpishe aingie.
Shida iko wapi?
Humu ndani huingii.
Aingie tuajiridhishe bwana.
Msikie, mfungua mlango.
Hamna mtu humu ndani. Hamna mtu humu ndani.
Tulia, tulia.
Ah, hamna mtu ndani.
Ah, sikia.
Sikia.
Hamna kuingia humu ndani.
Sikia.
Hamna
Tusitumie nguvu.
Eh?
Sikia.
Hamna mtu humu ndani. Hamna
Tuingie, tuingie.
Wewe si tunaingia tu.
Hamna mtu humu ndani. Hamna ndani.
Tusitumie nguvu.
Dadangu, kabisa.
Dadangu, mimi sitaki kutumia nguvu.
Yaani kuna dhihirisha kabisa Zompa.
Kwani ndani kuna mtu? Hamna mtu ndani.
Ndani. Ndani kuna mtu.
Ndani kuna mtu.
Ndani. Hamna.
Zompa, ndani kuna mtu.
Ndani kuna mtu.
Eh, ndani kuna mtu.
Hamna mtu Hamna mtu. Hamna mtu.
Zompa, ndani kuna mtu.
Ndani kuna mtu. Ndani kuna mtu.
Eh, Zompa, ndani kuna mtu.
Mmemuona?
Eh?
Mtu mmemuona?
Humu ndani kuna mtu.
Hamna mtu humu ndani.
Humu ndani kuna mtu, mimi nakwambia. Tufungulie mlango.
Kama sio kawaida hiyo mgee kunilie kumzuia.
Kama sio kawaida, kwa nini umfungulie unamzuia?
Kwani shida yenu Mkishaingia ndani nataka nini?
Oya msela, oya. Oya.
Mkishaingia
Ofa.
Oya mwanetu, sikia.
Nje,
Hapa tunazungumza tu mwanangu, njoo tuzungumze, asikia. Njoo tuzungumze mwanangu kiume tu.
Hamna mtu humu ndani.
Tajiri.
Oya mzee wa kazi. Njoo tuzungumze tu mwanangu kiume.
Tajiri.
Yaani sisi tunaweka jambo sawa mwanangu, njoo tuongee tu. Sikia, dada amefungua mlango bwana. Mbona utakuwa mtata? Hivyo unavyoona una nguvu za kutuzuia sisi tusiingie humo ndani.
Si na nyie ni wanaume, siwezi kushindana na nyie. Ila
Sasa kwa nini una ndoa kama toka hapo tuingie sisi wenyewe? Alafu mlango umeona huu?
Humu ndani mtu.
Mbona unaonekana umefungwa kwa ndani sasa huu au umefunga wewe mwenyewe?
Haujafunga kwa ndani, nimefunga mimi mwenyewe.
Tajiri njoo basi. Ah, tajiri kabisa, tajiri.
Kwani Neema wako wangapi? Neema si ndio huyu? Ule msema nini?
Neema ndio
Alisema ananitumia picha, picha hajatuma.
Sema sasa kama yuko njiani sana kuturuhusu.
Picha hajatuma.
Mambo asiwe mengi tuondoke.
Tumsubirieni aje hapa aseme kama kaniona bana na bwana wake mimi.
Da.
Namsubiri aje hapa aseme kama kaniona na bwana wake ba. Humu ndani hamna mtu.
Kwa Neema umegoma kabisa.
Kwa mmekuja kuja tu yani ni waruhusu mwingie ndani kirahisi. Hapana, siwezi kuruhusu mtu aingie ndani.
Kwa dada hilo koti unalijua.
Yaani hata wewe mwenyewe huwezi kuingia ndani. Hilo koti sio la bwana wake, hilo koti sio la bwana wake. Wewe sio harufu, harufu kila mtu ana perfume zinafanana, perfume zinafanana, zinafanana.
Perfume anayotumia naijua, hata kama zinafanana dadangu.
Mimi nayo ipo huko ndani.
Ilete.
Ipo huko ndani, hapana,
Naomba uilete.
Ilete.
siwezi kuruhusu mtu aingie ndani.
Ah, ilete, sisi tuko nje. Ilete perfume kama hii ilete.
Inafanana, hapana.
Sasa mimi nikiangalia ile koti dadangu, unavaje mkoti kama huu mkubwa afu wa kiume huu? Kwani makoti ya kike hujaona?
Sasa hivi fashion wadada tunavaa, mimi nikivaa jinsi yangu chini.
Sawa basi sisi tunatoka nje.
Yangu navaa juu.
Sawa sisi tunatoka nje. Huyu hapa shoga yako aingie ndani. Mwache aingie ndani. Sisi tunatoka nje, huyu hapa aingie ndani.